Para oi, Wakiguru oi, Wanyarukolo.
Kwenye uwanja wa ndege wa zamani ulipofanyika mkutano mkubwa wa kampeni jijini Mbeya, Dr. John Pombe Magufuli anaelezwa kubeba maono ya wapenda maendeleo. Anasema kuwa na uwanja wa ndege wenye uwezo wa kupokea ndege kubwa kutaufanya ukanda wa nyanda za juu kusini kufunguka kibiashara.
Zoni hizi tutazicapture katika maendeleo ya kisasa. Ndege inatoka hapa, sio lazima ipite Dar es Salaam, inatoka moja kwa moja mpaka London Heathrow au Amsterdam. Hayo ndiyo maendeleo tunayoyataka. Kwa hiyo wana Mbeya, mkae mkao wa kutengeneza pesa. Tunataka watalii wanaoenda Arusha na Kilimanjaro wawe vile vile au hata kuzidi watalii wanaokuja Mbeya. Maeneo ya utalii ni mazuri, yako mengi, na ndiyo maana uwanja huu tumeujenga, na ndiyo maana tumeweka sasa hivi karibu bilioni 20 kuanza kuukarabati upya ili ndege za kimataifa ziwe zinatua hapa.
Dr. Magufuli ambaye hotuba yake ilikuwa ikikatizwa kwa shangwe kutoka kwa mamia ya wananchi wa Mbeya na viunga vyake, anasema mradi wa maji katika mkoa huo umeangaliwa kwa kina kama ilivyoainishwa katika ilani ya uchaguzi.
Kupitia mradi wa kupeleka maji kwenye miji 28 tumepanga kutekeleza mradi mikubwa miwili kwenye mkoa huu yenye thamani ya shilingi bilioni 41. Miradi hii ni pale Lujewa zitakuwa bilioni 30 na Chunya shilingi bilioni 11. Tutaendelea pia kutekeleza miradi mingine midogo midogo hususan maeneo ya vijijini ili hatimaye kuweza kufikia lengo la kufikisha maji safi na salama kwa asilimia 85.
Kwa upande mwingine, sio kila kitu kinapaswa kupingwa, japokuwa kimebeba taswira ya maendeleo.
Na wale wanaobisha kila kitu wapinga, nilikuwa na washauri tu kwamba wangepinga kwanza ile elimu bure, ili watoto wao wanapokwenda shuleni wasisomeshwe bure, walipie, kwa sababu ni watoto wa wapinzani. Huo ndio upinzani, ungesema hapo kweli wamemaanisha kupinga.
Hatuwezi kusema Dr. John Pombe Joseph Magufuli anafanya maendeleo ya vitu, anasahau watu. Tutawapuuza wote wanaoleta siasa za kututenganisha sisi na rais wetu ambaye ni mchapa kazi, na sisi kazi zake tumeziona, na hawa watu walio mbele yangu wanasema watampa kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Naona Mbeya sasa hivi tunakupa tumaini kwamba, na kweli ulisema tulichelewa, na umesema kweli Mbeya tusirudi nyuma. Sasa hivi naona Mbeya, baba yetu, we ni kijana wetu, ni mtoto wetu, sisi hatutakuangusha. Mbeya itarudi kama ilivyokuwa.
Oktoba 28 mwaka huu, ambayo itakuwa ni siku ya mapumziko, Watanzania wenye dhamana ya kupiga kura watatimiza haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wa ngazi ya rais, ubunge, udiwani na uwakilishi. Abdallah Tilata, Star TV, Mbeya.